Mpango wa kuangamiza mila potovu katika kaunti ya West Pokot umeonekana kuanza kuzaa matunda, huku baadhi ya mangariba wakiasi ukeketaji na kuanza kufanya uhamasisho kuhusu umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike. Huyu hapa mwandishi wetu wa kutoka West Pokot ambaye ni Collins Shitiabai.
Mfumo huo wa jamii unanuia kuangamiza mila potovu vilivyopitwa na wakati kama vile ukeketaji na ndoa za utotoni ili kuhakikisha wasichana vijijini wanaendeleza elimu katika kaunti ya Pokot Magharibi.
Most of the other community members also have come into groups of income generating activities because they also realize that one of the issues around FGM, it's about income. So they have come together in groups where they are saving and then they are borrowing, and it is helping them actually to do small income generating activities and businesses that are now helping them to address issues even around supporting children to attend to school.
Kupitia mfumo huo wa mazungumzo, wakaazi hupewa nguvu ya kujadili suluhu na mabadiliko katika jamii.
Ni mbinu ya kufundisha watu waelewe kwa undani na polepole kwamba kitu ambacho walikuwa wanafanya, kitendo ambayo walikuwa wanafanya haikuwa sawa. Kwa hivyo imewachukua muda wa miezi zaidi ya 6 kufundishwa polepole kwa lugha ambayo wanaelewa.
Of our public barazas that we always undertake, and with a focus within those areas where the FGM was previously prevalent.
Hatua hii iliwashawishi Teresa Chepngarchar na Roslyn Luka kuasi ukeketaji. Wawili hao wanasema wanafanya kazi mbadala ili kujikimu kimaisha. Haya ni kando na kuendesha kampeni za kuwasaidia wasichana.
Hii change imekuja tu, si change imekuja tu kutubadilisha ya kwamba watoto wetu wameenda shule na pia watoto wetu wamekataa maneno ya ukeketaji.
Mke wa gavana kaunti ya Pokot Magharibi Scovia Kachapin ametoa wito kwa waliasi ukeketaji kuwa mabalozi wa elimu katika kaunti ya Pokot Magharibi.
Imelete shida mingi sana kwa watoto wetu, kwa sababu watoto wanaozwa mapema na kuna mimba za mapema ambayo inawapea shida wakati ya kujifungua na shida mingi ya kiafya. So ninashukuru sana siku ya leo kusherekea mahali hapa, na ni kwa sababu community wenyewe wamekuja pamoja na kusema ya kwamba tunaungana na county government yetu ya West Pokot ambayo imesapotiana pamoja, imesaidiana na World Vision kuhakikisha kwamba ukeketaji hakuna hapa kaunti yetu ya West Pokot.
Shirika la World Vision Kenya lilianzisha mpango huu miezi 6 iliyopita na kuwatafutia wakazi mbinu mbadala ya kujipatia mapato. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.
Serikali ya Kenya na Uturuki zimetia saini mkataba.